Shukrani sana mpendwa mtazamaji wa TBT TV, TBT Talent Bukavu TV. Shukrani sana kwako mpendwa ambaye uchoki kusapoti asilimia, ambaye uchoki kufuatilia habari zako, habari za wasanii toka Bukavu. Na leo bwana, kuna kitu ambacho kabisa kinasumbua, tunaona bora tuwaletee kabisa, ni habari za msanii mmoja, msanii pia toka Bukavu ambaye anaamua leo kuvunja kabisa mkataba wake na manaja wake ambaye ni msanii MUNOSSY Boy Friends, ambaye leo anaamua kuweka wazi kabisa kulingana na lebo ambayo alikuwa anatumika ndani zaidi ya miaka 8 anatumika bila kupewa sapoti. Eti wewe unafikiri inaweza kawezekana? Msanii anakuambia eti amefanya miaka 8 sasa anatumika kwenye lebo, lakini cha kushangaza amesapotiwa tu video moja. Unaona, ni lebo ambayo inasimamiwa na mwanamuziki ambaye unamjua sana BIG DENTY, ambayo lebo enda kwa jina la CLASSIC SWAGGA. Msanii husema kwamba una bora atumike kibinafsi kwa sababu kabisa anaonekana kubana sana. Yaani walipochukua mkataba, msanii ambaye ni boss wa label alimwambia kwamba mtakuwa unatunga, mwisho wa siku nenda kwenye studio naimba pia na kuproduce video, lakini kama vitu ambavyo aliahidiwa msanii hajavipata. Ndo anasema siku kwa siku nafanya tamasha, siku kwa siku naandika, lakini mimi siendi toka 2017 mpaka leo kabisa sijipati kwenye game, na nimefanyiwa tu video moja, ilikuwa ni 2019 ndo nimefanyiwa video moja mpaka hivi kabisa, sipo tena. Ndo msanii anaona bora eti akimbii na avunje mkataba wako. Hivi wewe kibinafsi ambao unatufuata, utuambie, tupatie maoni yako kwenye comment pale. Msanii anachukua maamuzi mazuri ama miaka 8 unatumika, unaona kitu kama kile pale. Utuambie comment yako itakuwa lazima sana. Pia wewe ambao unatufuata ama yako ya kwanza unafuatilia TBT Talent Bukavu TV, usikose kulike ama kusubscribe ili unajikuta unapata zingine news. Tuunge mkono pia, tuungane mkono pia, tusogeze muziki wa kwetu mbele. Shukrani sana nyote ambao mlikuwa mnafuata, na hatutatoka bila kuachia voice yake ambaye msanii yeye mwenyewe anazungumza pindi tulipomoja na kuambia bwana, bora niondoke, bora nitoke kwenye lebo, sijipati siku hizi. Asante sana. Pia usikose kufuata habari ambazo zinakuja soon. Unajua ni habari za nani? Habari za msanii mwingine toka Bukavu ambaye ni Afande Polisi. Inasemekana naye habari zake zinakuja. Hebu subiri, hebu kaa mkono wa kula upate habari. Chao.
La grande famille, moi c'est MUNOSSY Boy Friends, niko live na Bukavu Talent TV. En fait, ni juste tu kuinformer bafane ke concernant na ile info yenye inatoka ke MUNOSSY haiko mu CLASSIC SWAGGA, MUNOSSY alitoka. Bon, ni info yenye iko na réalité parce que siko tena ensemble. Ukifuata ngoma yangu ya Monica, ukiingia kwa YouTube unaandika MUNOSSY Boy, una télécharger nyimbo Monica, utasikia ke hamna logo ya CLASSIC SWAGGA. Cause ya mie kutoka mu CLASSIC SWAGGA ni kutokana parce que tulianza tumika depuis 2017, kanafika 2022 nishakafanya production ya nyimbo moja yangu personnel, ni hapo tu ndio bashaka ni produire. Lakini kutokana usi na ile problème nikakuwa najitahidi sana, nikatosha Subira, tunakesha na zingine kama Maonly You, nikawa nafanya my effort personnel. Ilikuwa tofauti na mkataba wetu, tulikuwa napatana ke kazi yangu ni kutosha franga, mimi naimba, kazi yangu tu ni kuandika. Ni info ya kweli na sina ubaya na CLASSIC SWAGGA, tunatumika ensemble shi bote sans problème. Lakini cha zaidi ningependa niambie bafani banisapoti kutokana na kazi zangu nazozifanya, na sina ubaya, president wangu na tunaheshimiana na ninamheshimia sababu ni president na wala hakuna siku ndamdharau. Kitu kingine kinye naongea juu ya bafani yetu banisapoti kupitia YouTube channel yangu, andika MUNOSSY Boy, après unajiabonner na unapartager siku mwingine naye ajiabonner. Merci Bukavu Talent TV.